So kuna hii clip imekuwa ikigo round, na clip ni juu ya dem fulani. Apparently she's a content creator and huu dem kuna vile alienda kudeposit check ya 90 million shillings KCB.
Mhm.
Nasikia 90 million shillings.
Mm.
Alafu apart from depositing the check ya 90 million shillings, alikuwa ameshare receipt, na receipt yake ilikuwa alikuwa amespend on like furniture and everything.
Yeah.
She spent over 600 Gs.
Mhm. Yeah.
And so now of course raya zimekuwa zikibonga juu ya hii story because unajua tunakapitia, you guy, the economy right now is not economy, you guy.
Mm. Mm. Ina to stretch you guy.
Yeah.
Mm. Mm.
The economy right now haicheki na sisi, na nimefanya mpaka raya zimekuwa ziki, unajua, yani unajua economy ishaifanya mpaka ukaanza kufikiria.
Mm.
Yani mimi ningekuwa Ruto, ningekuwa nishatoa zingine za ovyo, ningekuwa nishaanzia zile za you see, yani mngekuwa mnashtukia KBC, madhara ya sukari, ukikunywa chai na sukari unaweza pata diabetes.
Mm. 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 Mm.
Tena sikia raia, diabetes itafanywa ukatwe vidole.
Yeah,
Unaekewa clip ya, yeah, unaekewa clip ya unakuwa like back in the days kabla anesthesia, vile ulikuwa unakatwa kana
Ama ukufe mapema. Mm. Wanaweka trials like oh, treatment methods, eh?
yeah. So naweza watolea hizo, nitry kujustify kwa nini nini imeenda.
Eh, uh-huh. Mm.
Alafu ikitoka hapo pia nasema like, did you know that corn is sugar?
Mm.
Then unarai ikipika ugali, iko like, corn is sugar, if you take sugar your insulin spikes.
Yeah. Eh.
Hajang all that work ish that we never talk about.
Yeah. Eh, eh.
So me that would be nini, 'cause saizi life ni hard.
Ni hard, man.
Alafu kitu funny ni umesikia vile Kenya tumekuwa tukideteriorate.
Mm.
Unajua Ugandan shilling has been coming stronger.
Mm.
Mimi nishtua sana bana.
Our neighbors, eh.
Yeah.
Mm. I think ilikuwa the last time nilicheck, it's been a while, ilikuwa 29. Mm. I don't know saa iko ngapi.
Yeah. Yeah, Uganda kuna time ilikuwa 35, si ndio? It was 35 shillings.
Ah.
Tulikuwa tumeitandika proper.
Mm.
I think one Kenyan shilling used to be 35 Ugandan shillings. So nasema saizi imefika 29, eh?
Mm. No, nasema nikicheck last. It's been a while, it's been a while.
Yeah. Yeah, it was 35 at some point.
Mm. Mm.
So saizi unajua pia nini ka bado nikiwa advice wa Ruto naona ambia Kenyans the secret is a life president.
Mm.
Because you guy M7 is not letting it go, you guy.
It's not letting it go, man.
Yeah, because kuna time I think tulikuwa tuna joke, ilikuwa ulikuwa hapo ile tukijoke na Zack juu ya no one knows the vice president wa Uganda.
Mm, mm. Mm.
Ngoja mjua si ni kamadha fulani.
Ni nani?
Alafu tulikuwa tunasema vile kamadha kakaa chini na Museveni, alafu Museveni akauliza, where do you see yourself in the next 5 years?
Naambia vice president.
Hiyo, ay, hauwezi dhubutu kuambia Museveni.
Juu huwezi sema ati somewhere else apart from your government.
Yeah. Yeah.
Yaani unamwonyesha tu I'm still by your side. Yeah.
Alafu sasa nini, so yeah, life imekuwa hard.
Mm.
Na before to go back hata to huyu dem, huo feel nini juu ya watu kupost expenditure zao and their wins? Because those are their wins, eh? Do you play a hit ama are you just happy for them?
Mm, mm.
And do you know, unajua usemaga like clap for others because your time is on the way. Are you clapping for others?
When you are younger, tuseme you get used to clap 100%.
Yeah.
Mm. And mpaka umfike, I think it starts with your peers.
Yeah.
Yeah, you get see people just driving past you, sure. Wamefigure out life so hard, so easily, eh?
Yeah.
So ni ile uko like, kondole kwako, but with a lot of questions.
Yeah.
Yeah. And then unapata like someone who's like so maybe like 6-5 years younger than you, eh? Pia amekam wa it may happen too. Of course ita nini, you can't wish ati msee asafe kama wewe, but sometimes unaweza shangaa like, what the hell am I doing wrong, you know?
Yeah.
So I think unaweza kuwa ni kaa player hating, but hating the game but not the player.
Okay. Oh. Oh.
Yeah, because pia hiyo ikakuwa tu, it only takes, it just takes a day, then luck finds you.
Yeah.
Yeah.
'Cause unajua vile pia unaweza jitetea vile unasema you're clapping for others.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa like, hey, you guy, It's the year is 2010. You're clapping.
Yeah.
Yeah? 2011. You're still clapping.
Clapping.
Guy, time inafika 2015 ko mikono ameanza kuchoka. Time inafika 2020, you guy, you're bitter.
Of course, it comes with every age.
Yeah. Hey, you guy, inafikaga.
Okay, 2024 pia unaanza kuangalia like where was I? Like unajipata tu ni ile place tu ulikuwa 2010.
Yeah.
Na wase yani success, success. Alafu unajua siku hizi success iko displayed, you guy.
Yeah.
Yes, siingie you guy gram jo.
Kitambo at least uko najua.
Eh. Sometimes lazima ungeenda kuvisit msee uone. Ah.
Yeah.
Yeah.
Siku hizi success iko displayed hapo, yani unajua. Hapo unaonaga. Yeah. So back to udem. So udem alipost hiyo check ya 90 million. So amesema yo spring like between the US and Kenya, unajua. But sasa shida ni nasikia ye ni content creator. Sana shindwa huyu ni content mgani una create?
Yeah, bwana.
Anatengeneza 90 million.
Guy, yeah. You guy, nimeingia mtandao nikaona video zake, you guy. Hata it's not traffic huko. So mi sikuwa namjua kuongea ukweli.
Yeah.
Yeah.
So hii 90 million imetoka wapi?
I don't know.
Okay. Lakini sasa ukitaka kujua raya ni haters out here. Raya ni haters. I think ilikuwa unao msee nini itangwa Osama Otero shaitokeaga iko nini. Yeye alisema like alikuwa na pause hiyo picha, alikuwa na watch frame by frame ndio abaki amecheki kama kuna any mistake. Yeah. 'Cause ushai vile nimekuambia like yes, we can be happy for you.
Alikuwa na scrutinize, eh?
Najua like no one disputes being happy for you.
Yeah.
But now you see like hawezi tuambia tu uko na 90 million tu hivo tu, unajua at least 9M 9M unajua tuna like yes, yeah,
Yeah. Yeah. Ni 9M sawa. Yeah, lakini sipite 10. Ai.
si ndio?
Sipite 10.
'Cause ni vile tu nimesema like we try kumagine.
Eh.
Yes, 'cause kwa kiklap ya wase for unajua Kenya kiloni bamba ni unaonaga like a content creator buys their new brand new car, alafu unachikitura yeye simama karibu na ka Mazda Demio.
Yeah.
Sasa unajua kama hiyo nikiona niko
Yeah.
alafu nikaa nione like hey, nimecheki Abel amechukulia Discovery, acheki niko like hey.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wacheki 'cause you know it's reachable.
It's
I know like if I work hard I can get there.
yeah. Yeah.
90 million, do you know how much hard work you need to do to deposit a check of 90 million?
Yeah, it's hard work bana.
Yeah.
Hata hiyo ya US bado, hata ni kazi gani?
Yeah, even in the US that's a lot of money.
Yeah. It's a lot of money.
So nikaangalia hiyo check, mi niliangalia, nilipia niliscrutinize because tu ameweka ka screenshot, nikasema pia mi wacha niangalia nione kaa inaweza kuwa fake. Unajua saa tunatry ushaonaga like in life imekutandika mpaka you're not hoping for people to fail, but you're just hoping they are faking it because it's not so bad.
Hating. Yeah. Hata currency ulicheck?
Currency ilikuwa si ni shillings. Hiyo nilikuwa najua ni shillings.
Shillings. Okay.
$90,000, kwani wewe ni nani? Huru $90,000 saizi Ruto ndiye anakupigia simu iko like, you know we have a housing project, eh? 'Cause I'm trying to buy how ya 90 million shillings.
Yeah.
So mi kile nilinotice kwa hiyo check ni hiyo 90. Where spell 90?
Ninety.
Yes. Yes. Hiyo yake ni Ninty. Hakuna E.
Ninety.
So nashindwa mpaka saa acha tuulize watu kama unafanya kazi kwa bank na wamesahau huyu E moja, is the check still legit?
Ah, ah, Fuchs. Hey. Yeah.
Yeah.
Because you have to write the amount in figures and in words.
Yeah.
Okay. So hakukuwa na E.
So tuna hope. Yeah, hakukuwa na E. So na hope hiyo E ndo inamaanisha she's just faking it, you get, because if she's not faking it, lazima tuende back to
Yeah, maybe, yeah.